وبركاته.
Alaikum salam.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة عن الشرك والتهم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سيد العرب والعجم، ثم الصلاة والسلام عليه وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، ما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine tena tunakutana katika darsa ya jioni ambapo tutazungumzia machache kuhusu sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na insha Allah taala tutajitahidi kuchunga wakati mpaka saa 10:30 insha Allah taala, kama alivyotufundisha mwalimu wetu Ustadh Muhammad. Na kabla hatujaingia katika maudhu, nafikiri tunaelekea katika kumi ya mwisho ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kukaa itikafu katika msikiti. Kwa hivyo mara nyingi watu huanza kazi kwa bidii alafu hufa moyo au huweza kuanza kulegeza, lakini katika usawa wa Ramadhan ni mtu kuwa na nguvu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wala haiwezekani kwa namna moja ya kwamba basi kwa sababu umuhimu zaidi imetiliwa katika kumi ya mwisho, basi nitafanya mchezo katika siku zilizopita alafu nikuwe na bidii katika kumi la mwisho. Hii haiwezekani. Ulama walipozungumza kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba man kana akhiru kalamihi dakhala aljanna, ya kwamba mtu atakayekuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ulama wanasema hawezi akatamka neno hiyo ila yule mtu ambaye alikuwa akifanyia kazi huko nyuma. Kwa hivyo hauwezi ukapata kumi ya mwisho kwa namna inavyotakiwa mpaka ufanyie kazi zile kumi zingine zilizopita, alafu utie bidii katika kumi hii ambayo kwamba ni ya mwisho, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa zaidi na zaidi akikaa katika itikafu. Naam, nafikiri katika mazungumzo yetu ya sira iliyopita tulikuwa au alikuwa ustadhi amekoma katika maelezo ya Bani Quraidha na namna walivyomalizwa. Hatutakuwa hodari wa kueleza kama alivyokuwa ustadhi, lakini inshallah kadri ya taka yetu au uwezo yetu tutazungumzia masail iliyofuata baada ya Bani Quraidha, ambao kwamba ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Madina kwenda kuwavamia Bani Lihyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizana na Bani Quraidha katika mwezi wa Dhulhijja, alikaa katika mji wa Madina mwezi wa Safar, alikaa katika mwezi wa Madina katika mji wa Madina Rabiul Awwal na Rabiul Thani, katika mwezi wa Jumadul Awwal au Jumadul Ula, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Madina kuelekea upande wa Bani Lihyan, kabila ambayo ilikuwa kuna vituko ilifanya kabila kama hii huko nyuma. Kabila kama hii ndo kabila iliyojitokeza ikieleza kisa cha Yaumur Raji'. Hawa mabano ndo wale waliokuwa wakiwa wamewamaliza masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao akiwa ni Khubayb bin Ard. Sasa insha Allah taala, kabla hatujazungumza nini imefanyika kwa Bani Lihyan, na katika sira inavyoeleza ni kwamba hakuna chochote kilichotokea, japo Mtume alichukua safari hii, lakini hakuna mapigano iliyotokea baina ya Bani Lihyan na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hatujaeleza ni vipi imekuwa, hebu tueleze ni nini wamefanya. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua safari hii ya kuwaendea Bani Lihyan? Katika mwaka wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Madinatul Munawwara, walikuja watu, qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rahtun min Adal wal Qara. Mtume alipokaa Madina miaka mitatu, kulikuja vikundi viwili kutoka kwa makabila mawili ambao kwamba ni Adal na Qara.
Walimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, inna fina islaman, hakika kati yetu sisi kuna Uislamu, yani sisi tumesilimu kama Qara na Adal tumesilimu. Na hizi kabila mbili sio katika Bani Lihyan, hawa ni kabila zingine walokuja kwa Mtume ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamesilimu, na wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fab'ath ma'ana nafara min ashabik yufaqihunana fi ddin, madamu sisi tumesilimu na hatuna watu wa kutufundisha Uislamu sehemu tulipo, basi tunaomba ya Rasulullah utupatie kikundi miongoni mwa watu wako watakaoenda kutufundisha sisi dini ya Uislamu. Naam. Baada ya wao kueleza hayo yote, fabaatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahum nafara min ashabihi. Walipoeleza hali yao hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lengo yao kubwa wanataka tu wafundishwe Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapanga baadhi ya masahaba zake, akawaambia, nyinyi wafateni hawa mabana wawili kutoka kabila ya Adal na Qara, mwende mkawafundisha Uislamu. Miongoni mwa vijana aliowachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Marthad bin Abi Marthad, mwingine alikuwa ni Khalid bin al-Bukayr, na mwingine alikuwa ni Asim bin Thabit, na mwingine alikuwa ni Khubayb bin Adi, na mwingine alikuwa ni Zaid bin Dathina, na mwingine alikuwa Abdullah bin Tariq. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alqaum Marthad bin Abi Marthad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma vijana hawa na akamwambia Marthad ya kwamba wewe ndo utawaongoza vijana hawa katika msafara wa hii ya kwenda kuwafundisha dini hawa Adal na Qara. Naam. Wale vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoka kwenda kutekeleza amri waliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata idha kanu ala raji', mpaka walipofika sehemu za Raji', ma'un lihudayl, katika maji ambayo kwamba ilikuwa ikitumia kabila la Hudayl. Ilitokea shida mahala kama hapo walipofika, kama wanavyosema fastasrahu istansaru alaihim Hudaylan falam yarau alqawm wa hum fi rihalihim illa rijalun biaydihim suyuf. Baada wa kufika kwa ile maji ya Hudayl, waliwatokezea wale mabana wa Hudayl na wakiwa wamebeba masaif na wakawazingira wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika sehemu za Raji'. Fa akhadhu asyafahum liyuqatiluhum, wale vijana wachache waliokuwa wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakachukua upanga wao na wao kutaka kupigana na hawa mabana wa Hudayl. Na hawa Hudayl ambao tunawazungumzia ndio Banu Lihyan. Naam. Faqalu lahum, wale Hudayl wakawaambia hawa mabana, yani wakawaambia wale vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna wallahi ma nuridu qatlakum, hakika yetu sisi hatutaki kuwaua. Wale kabila la Hudayl ambao kwamba wametokamana na Bani Lihyan wanawaambia wale vijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sisi hatutaki kuwaua, na wanafanya hivyo baada wale vijana kutoka na mapanga. Walakina nuridu an nusiba bikum shay'an min ahli Makkah, lakini sisi tunachotaka kutoka kwenu ni tupate kutoka kwenu kitu kwa watu wa Makkah, yani kupitia nyinyi ndo tunatafuta kitu kwa watu wa Makkah, lakini sisi hatutaki kuwaua. Walakum ahdullahi wa mithaquhu, na nyinyi tunawawekea ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla naqtulukum, ya kwamba hatutowaua. Lengo walotaka wao hapa ni kwamba hawa Hudayl wao pia walikuwa na vita na Makureishi na wakatekwa vijana wao na Makureishi. Kwa hivyo jambo walikuwa wao wanataka ni kwamba Makureishi wanawataka sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakipata vijana Muhammad wakapelekea kwa Quraysh, wao wataweza kuchukua vijana wao kwa Makureishi. Hii ndio kitu wametaka tu. Kwa hivyo hatutawaua, bali sisi tutawachukua tutawapeleka kwa Makureishi, alafu tuchukue vijana wetu kwa Makureishi. Khalas. Naam. Fa ama Marthad bin Abi Marthad na Khalid bin Bukair wa Asim bin Thabit faqalu wallahi la naqbalu min mushrikin ahdan. Hao mabana watatu ambaye kwamba ni Marthad bin Abi Marthad na Khalid bin Bukair na Asim bin Thabit, wao Sema ya kwamba hatutokubali ahadi yoyote kutoka kwa mushrik. Yani nyinyi mushrikini kutuambia kwamba hamtotuua, ya kwamba mtaelewana na sisi tu na kwamba hamtotufanya kitu na mambo kama haya, hatutokubali. Sisi hatuwezi tukakubali ahadi baina yetu na watu ambao si Waislamu. Kwa hivyo kitu tutasema sisi ni kupigana na nyinyi, na hawa mabana ni wengi. Hawa ni kabila nzima iliyokuwa imekaa mahala, na hawa ni vijana wa sita kulingana na tarehe ilivyoelezwa waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nyinyi watu sita hamwezi mkapigana na kabila nzima yenye imekaa mahala, au pengine tuseme watu 100 hawezi wakapigana na watu 10. Kwa hivyo namna yote masahaba hawa walikuwa hawawezi wakapigana na hii kabila ya Hudayl kutoka kwa Bani Lihyan. Lakini hawa mabana watatu ambaye ni Martad bin Abi Martad na Khalid bin Bukair na Asim bin Thabit, wao wakasema kwamba lazima wapigane na hii kabila ya Hudayl. Thumma qatala alqauma hatta qutila, mpaka walipigana na hao mabana mpaka wakauawa. Sayyidina Martad bin Abi Martad akauawa, Khalid bin Bukair akauawa na Asim bin Thabit akauawa. Akabaki Khubayb bin Adi na Zaid bin Dathina wa Abdullah bin Tariq. Kisa hii kinaitwa Yawm ar-Raji', imetokea mwaka wa tatu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuguria Madina. Falamma qutila Asim, alipouawa Asim, aradat Hudayl akhdha ra'si liyabi'uhu min Sulafa bin Sa'd bin Shuhayb. Alipouawa Sayyidina Asim, kabila hii ya Hudayl walitaka kuchukua kichwa ya Sayyidina Asim bin Thabit kwa sababu ya kumuuzia mama mmoja waliyemuita Sulafa bin Saad bin Shuhayb. Kwa sababu huyu Sulafa alikuwa ameuawa vijana wake wawili katika siku ya Uhud. Walikuwa wameuawa vijana wake wawili katika siku ya Uhud. Kwa hivyo akaweka nadhiri ya kwamba, na Asim ndo mtu alosababisha kufanya jambo hilo, akaweka nadhiri lau atapata kichwa ya Sayyidina Asim bin Thabit la tashrabanna fi qihfihi al-khamr, yani lau atapata kichwa ya Sayyidina Asim bin Thabit basi atatumia kichwa hiyo kunywa nayo tembo. Hivyo ndo alivyoweka nadhiri, kwa sababu aliposikia ni kwamba vijana wake ameuawa na Sayyidina Asim bin Thabit. Na Hudayl ilikuwa walipata kisa hii ya kwamba kuna mama ambaye ni Mquraish Sulafa anaigangana sana kupata kichwa ya huyo Asim. Kwa hivyo kwa atakayempelekea kichwa ya Asim huyu Sulafa, basi itakuwa amejishindia kiasi kidogo ya kusukuma nayo masiku. Kwa hivyo hii ilikuwa ni chance, yani ni faida, uchukue kichwa uende ukauze, alafu upate kitu kidogo. Kwa hivyo Hudayl wakawa wanataka kutumia hii chance ya kumpelekea kichwa ya Asim bin Thabit kwa huyo mama ambaye ni Sulafa bin Saad. Lakini wanasema famana'atuhu ad-dabr. Dabr alipotafsiri Ibn Hisham anasema ni zanabiru wa nahl, yani ni kama nyuki. Yani walipotaka kuchukua ile kichwa wakavamiwa na nyuki. Kwa hivyo falamma halat bainahu wa bainahum ad-dabra qalu da'uhu hatta yumsiya fatadhhab anhu fanakhudha. Walipovamiwa na wale nyuki na wakaingia baina ya kichwa Sayyidina Asim bin Thabit akiwa mayit na baina ya hawa wapiganaji wa Hudayl, nyuki akawa katikati kumgada au kumzuia Sayyidina Asim bin Thabit. Wakashauriana wale Hudayl ambayo ni kabila kutoka kwa Bani Lihyan, wakasema kwamba da'uhu hatta yumsiya, basi wacheni mpaka angalau kufike jioni, basi fatadhhaba anhu, ili hii nyuki iweze kuondoka, fanakhudhahu, tuchukue hii kichwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na inavyoelezwa na sira, baadaye ilikuja mvua, ilikuja na upepo mwingi. Ala kulli hal, mpaka ilipofika wakati wao kuja kuchukua kichwa Sayyidina Asim bin Thabit, ikawa hakuna ile sehemu walowacha, ile maji iliyokuja na ile upepo iliyokuja imechukua, na hawakuweza kuipata kichwa ya Asim bin Thabit. Inasemekana ya kwamba kama alivyosema Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, anasema yaqulu Hina balaghahu anna ad-dabra mana'athu, Sayyidina Umar alipopata hii habari ya kwamba Asim aliuawa na katika kichwa yake kuchukuliwa ni nyuki imemwokoa, akasema Sayyidina Umar, yahfadhu Allahu al-abda al-mu'min, kumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake ambaye kwamba ni mu'min. Kana Asim, alikuwa Asim nadhara, ameweka nadhira alla yamassahu mushrikun wala yamussa mushrikan abadan fi hayati. Yani alikuwa ameweka nadhiri huyu Sayyidina Asim bin Thabit ya kwamba asiwaye mshika yeye mtu mushrik wala mushrik asimshike yeye katika maisha yake yote. Yani ya Rab, wewe unakaa unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola, mimi sina nia ya kushika mwili wa mtu mushrik, kwa hivyo okoa mwili wangu kushikwa na mtu mushrik. Hii ndio dua aliyokuwa ameomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala basi akamfanyia kama alivyoomba Sayyidina Asim bin Thabit, famana'ahu Allah ba'da wafatihi kama mtana'a minhu fi hayatihi. Umar bin Khattab anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzuia mushrik kugusa mwili wa Asim bin Thabit akiwa maiti, kama tu alivyohifadhi wakati ambapo kwamba Sayyidina Asim bin Thabit alikuwa yuko hai. Sasa walibaki watu watatu katika watu waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao akawa ni Zaid bin Dathina, na mwingine akawa ni Khubayb bin Adi, na mwingine akakuwa ni Abdullah bin Tariq. Hawa watatu ndio walobaki, wenzao watatu wamekufa. Naam. And walipowashika hawa mabwana watatu, thumma kharaju bihim ila Makkah, wakatokana wao kuelekea upande wa Makkah. Wameshikwa mateka, wamefungwa fungwa. Kazi yao ni ndogo. Kazi yao hao watatu ni kupelekwa Makkah, kukabidhiwa watu wa Makkah, alafu Hudhayl kuwachukua vijana wao ambao wameshikwa na watu wa Makkah. Basi. Lakini swali ni je, mkiwakabidhi vijana hawa wa Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Makureishi wa Makkah wenye wameingia vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Badr na Uhud, watawachwa hao vijana hao watauawa? Bila shaka watauawa. Sasa nyinyi Hudhayl mlituambia ya kwamba ahadi yenu nyinyi ni kwamba hamtotudhuru wala hamtotuua. Hamjui ya kwamba kwenda kutukabidhi kwa Makureishi ni kama kutumaliza na kutuua. Naam. Kwa hali kama hii, walipofika Dhahran, Abdullah bin Tariq ambaye alikuwa ni watatu ameshirikiana na hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona hili jambo haliwezekani, kwa sababu hawa mabana wanaenda tu kutuangamiza. Madamu wanatupeleka kwa Makureishi, basi wanaenda tu kutua. Kwa hivyo yeye akaamua kupigana na watu wengi kumliko wakati wao wako watatu peke yake. Thumma akhadha sayfa, Sayyidina Abdullah bin Tariq akachukua upanga wake na akataka kupigana na wale mabana. Kulingana na sira inavyoeleza, wanasema faramauhu bilhijara, hao mabana walikuwa ni maadui wa hali ya juu, kwa sababu baada ya kuchukua upanga Sayyidina Abdullah bin Tariq, baada ya mawazo yake kuzunguka na kuona kwamba kivyovyote wataenda kuuawa watu Makka, akaamua afadhali apigane na wao, hali ya kuwa ni ushujaa, yani kwa hali ya kuwa ya kwamba yeye ni shahidi. Basi baada ya kuona kwamba Abdullah bin Tariq anataka kupigana na wao, namna walivyomuua ilikuwa ni mawe, yani hawakumpiga kitu kingine. Nafikiria tu watumia kila mmoja achukue jiwe kuweza kukupiga, hiyo ni kifo mbaya kushinda vifo vyote. Kwa hivyo wakampiga mawe Abdullah bin Tariq wakiwa sehemu za Dhahran mpaka akakufa Sayyidina Abdullah bin Tariq. Na kulingana na kisa au kulingana na tarikh, Abdullah bin Tariq kaburi lake liko katika sehemu za Dhahran. Akachukuliwa Sayyidina Khubayb bin Adi na Sayyidina Zaid bin Dathina. Na hapa ndipo naona imefika saa 10:30 insha Allah taala, na ni muhimu kuchunga wakati kama anavyofanya Sheikh. Insha Allah taala tutakoma hapa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka.
الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا